Haleluya, watu wa Mungu, ni kwa masikitiko makubwa sana ninakuletea mada hii, hasa kile ambacho nilikutana nacho wakati nazunguka katika kufanya kazi fulani, nikakutana na hili swala mahali, na nimeona ni jambo ambalo limenisikitisha sana, limenisikitisha sana kiwango ambacho nimeona tu niseme, niwaambie tena ulimwengu, niseme na roho za watu ambazo zina uwezo wa kupokea hichi kitu na kukiona kuwa ni cha maana, ni cha kuwafaidia, ni cha kuwatoa pale walipo. Nataka nizungumze jambo, nizungumze tu jambo kwamba kutafuta maisha, kuhangaika, kutafuta mali, kutafuta utajiri, kutafuta chochote cha maisha haya bila kuwa na Mungu, au kutafuta maisha mpaka kukosa muda wa ibada, muda wa kufanya kitu kitakachokuficha mahali pasiri pa Mungu, muda wa kujificha kwa Mungu kiwango cha kutokuvamiwa na hatari za dunia hii, muda wa kujificha kwa Mungu kiwango cha vitu vinavyoathiri dunia hii au vinavyoipiga dunia hii visikupige wewe. Mpendwa, nikwambie, uko unakuwa unatafuta kifo, unatafuta kifo, kutafuta maisha kiwango ambacho utakosa muda wa kuficha maisha yako kwa Mungu, unakuwa unatafuta kifo, unatafuta kifo, kwa sababu nje na Mungu hakuna kitu utakachotafuta kitauridhisha moyo wako. Nje na Mungu hakuna kitu utakachokitafuta kitauridhisha moyo wako. Narudia tena, nje na Mungu hakuna kitu utakachokitafuta kitauridhisha au kutosheleza moyo wako. Utoshelevu wa moyo wako, ridhiko, kuona hivi nilivyo navyo naweza nikaishi, hivi nilivyo navyo naweza nikaendelea kuwa na furaha, hivi nilivyo navyo naweza nikaendelea kuona duniani ni mahali pazuri. Aina ya riziko, furaha, amani ya kweli inatokana na Mungu mwenyewe, na hivi vyapatikana kwa watu ambao wanamtafuta Mungu mwenyewe. Sasa ukishatoka nje ya kanuni ya Mungu, mahangaiko yoyote unayokuwa nayo ili uvitafute vitu vile vile ambavyo Mungu anawapa aliyowapenda tu, hauwezi kuvipata. Utavitafuta kwa muda mwingi, na kwa bahati mbaya ni kwamba unaweza ukavitafuta hata bila kujua kwamba hautovipata huko mbele. Yaani unatafuta tu kwa spidi kubwa ukifikiri kama vile utavipata, lakini kumbe kuvipata kwenyewe nako hauvipati, kuvipata kwenyewe nako hauvipati. Nimelazimika niongee maneno haya baada ya jana. Jana nilikuwa napita mahali fulani kwenye ofisi fulani nikiwa najaribu kukuuliza uliza vitu fulani. Sasa kuna mtu mmoja, yani niseme mimi sijui, iwe alikuwa anasali dini fulani sijui, alikuwa anasali kanisa fulani sijui, lakini nasema aina hiyo ya Mungu, aina hiyo ya ibada, aina hiyo ya kuabudu haitakiwi kufanya ufe ukiwa mdogo mdogo, yani mdogo, miaka 30 40. Mpendwa, si Mungu, si Mungu, na kuhakikishia si Mungu, si Mungu. Mara kadhaa tumezungumza. Adamu aliweza kuishi miaka 930. Mara kadhaa tumezungumza. Akina Musa walifika miaka 120, jicho halijapofuka. Mpendwa, Mungu ambaye tukiwa hatuna miaka mingi ya kuishi duniani, halafu tumeshahudhuria mateso mengi au mahangaiko mengi, kiuhalisia si Mungu. Kuna kitu tunakiamini, lakini si Mungu halisi, si Mungu halisi. Hasa nimesikitishwa sana kwa sababu yule ndugu nilikuwa simfahamu kwa sura, lakini ni mwandishi wa vitabu vya kusoma. Si wasomi mara nyingi mambo ya Mungu Mungu asiyoonekana tunaona ni ujinga ujinga, ujinga ujinga fulani ambao tunazungushana. Sasa najua inawezekana kutokana na sababu hizo wasomi mara nyingi huwa ni watu wa kutoa visababu sana kwamba Huyo Mungu kama mnamzungumza Mungu ambaye anaweza kuwapa hiki, kwa nini asiwape nyie? Na mimi nasema kumchunguza Mungu kama ni wa kweli au sio wa kweli ni jambo la muhimu, kwa sababu usije ukafata na matango pori ukajua ni Mungu. Sasa bahati mbaya, wakati mwingine huwa katika wengi tunaozungumza Mungu Mungu, utafutege na watu wanaozungumza Mungu wa kweli, kwa sababu Mungu wa kweli ni matokeo, kitu kinachoendelea kwenye maisha ya watu. Huyo ndo Mungu wa kweli. Kwa hiyo usije tu ukawa unatoa visababu sababu bila kuangalia kuwa kuna wengine kati ya hao wanazungumzaga Mungu wa kweli. Kwa hiyo sio kila mmoja anazungumza porojo za kwenye Biblia au za kwenye maandiko. Hatujaishiwa vitu vya kufanya, hatujaishiwa vitu vya kufanya mpaka tukaenda mtaani au tukakwenda mahali kuanza kutangaza uzima. Wala akili zetu hazijafyatuka, wala si kwamba tuna kichaa. Hata kama twaweza tukaonekana nje kama tuna kichaa, lakini si kwamba ni kweli tuna kichaa. Sasa nazungumza jambo kwamba ni mmoja kati ya mtu ambaye kipindi niko na nasoma level fulani form 6 nilitumia kitabu chake na niliona ni mtu ambaye yuko vizuri. Sasa kwa kipindi hicho alikuwa hajatoa bado kitabu cha form 5. Nikajiuliza kwa nini hajatoa? Sasa nilipofika chuoni nikaanza kumtafuta yule ndugu kwa njia mbalimbali. Kamtafuta Facebook, nikatafuta, jaribu kuandika kwenye akaunti yake kuona kama nitajibiwa. Nikatafuta kwenye akaunti ya shule, alikuwa anafundisha shule kubwa kubwa zile Feza Boys. Tafuta kwenye akaunti ya shule kujaribu kuona, tafuta kwenye email iliyoandikwa kwenye kile kitabu, tafuta kwa kila aina ya njia, lakini nikashindwa kumpata. Sasa bahati mbaya leo nilikuwa napita shule fulani. Niseme tu mimi kuijua hii taarifa inawezekana ikawa ni sababu ya mimi kuongea maneno ya kuweza kuponya moyo wako. Sasa nikasikia kwamba yule ndugu alikufa. Kiukweli niliuliza mara mbili, amekufa? Nikwambie mimi sishangage mpagani kufa, kwa sababu najua maisha ya dhambi ndio matokeo yake. Yaani tunaposema dhambi inaua, maanake maisha ya dhambi wakati wowote adui aweza kuyavamia na kuyachinja, kuyaathiri maisha yako, kuyaharibu vyovyote anavyotaka. Anakuchinja kama kuku. Kama kuku anakuchinja, na wewe unaona unachinjwa kama kuku. Kuku kama mnavyokamata kuku na chinja, na unaona ndivyo adui awezavyo kuyaharibu, kuyaathiri maisha yako wakati wowote, ikiwa tu uko mbali na Mungu au uko jirani na Mungu wa kuwaonyesha kina fulani kwamba mimi nina msimamo, naabudu kanisa fulani toka nazaliwa mpaka nakufa. Aina hiyo ya Mungu mpendwa, nimesikitika sana. Nimesikitika sana. Sema amekufa. Amekufa. Yeye amekufa, yani alipokiandika hichi kitabu alikuwa anafuatilia vitu fulani vya ithibati. Baada ya hapo akawa anaenda Marekani kuchukua sijui degree ya masters sijui ya nini, lakini aliporudi akapata ajali pale pale kwenye ajali, alipopata ajali akafa pale pale. Nimesikitika sana. Nikajiuliza maswali. Kama mimi ninaabudu na watu ambao wamepata ajali, sio moja, ni wengi tu, na tunaamini hatujapona kwa bahati, ni maisha ya ibada ndiyo yaliyotuponya, ni huu wokovu tu, ni Yesu ndo aliyetuponya. Sasa kwa nini uishi maisha ambayo adui atachinja kama kuku wakati wowote, wakati wewe swala la kuwa mzima ni linawezekana 100%, wakati wewe swala la kuwa salama linawezekana 100%? Kwa nini ukubali kuishi maisha ambayo utachinjwa kama kuku wakati wowote? Mpendwa, naongea maneno haya kwa masikitiko sana, hata kama ukaona kama nakaza, lakini ningetamani mapambano ya wewe kutafuta mali, kutafuta maisha, kutafuta vitu, Mungu aingie hapo katikati, aingie. Uwe una muda wa kumtafuta na Mungu. Nje na hapo unatafuta kifo, unatafuta kifo mpendwa. Sasa yule ndugu ameandika kile kitu, kile kitu ni kizuri. Yaani namaanisha kile kitabu ni kizuri. Ni kizuri, kina vitu vizuri, watu wanakipenda. Haya, angalia sasa hivi. Yaani sasa hivi ndio kingekuwa kitabu ambacho kina soko zaidi. Kina soko zaidi kuliko hata kitabu cha Tai. Lakini angalia, tayari ameshakufa sasa. Yaani nikwambie ndo tayari ameshakula udongo sasa hivi. Mwenyewe nilishangaa, lakini Mimi kilichonisikitisha ni kwamba alikuwa na bidii kubwa ya kupiga kazi, alafu alimkosa Mungu. Yaani alichokosea ni kidogo tu, kumkosa Mungu wa kumfanya awe salama. Ile bidii ya kupiga kazi hatuikatai. Tunataka watu wanaopiga kazi sana hata kwenye wokovu. Tunataka watu wanaofanya kazi sana usiku na mchana, hawalali. Na ndio maisha ambayo hata mwenyewe ninaishi. Siku nyingine silali hata mpaka asubuhi, au siku nyingine za kawaida ndio nalala saa 7, saa 8. Tunataka wanaopiga kazi sana, wanaopiga kazi sana, sio wanategemea kutabiriwa. Lakini kupiga kazi, kutafuta maisha, kutafuta maendeleo, kutafuta mali, kiwango cha kushindwa kutenga muda wa kumtafuta Mungu, kuyaweka maisha yako salama, ni kutafuta kifo. Ni kutafuta kifo. Ni kutafuta kifo. Ngoja nikusomee maandiko machache. Nasoma kwanza Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 6. Uone Paulo alivyokuwa anamwambia hapa. Paulo alivyokuwa anamwambia Timotheo mwanae. Timotheo mwanae. Timotheo mwanae. Anasema hivi, nasoma Timotheo wa kwanza 6, naanzia mstari wa 6. Anasema hivi, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Timotheo alikuwa ameokoka. Anamwambia utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Sasa kwa bahati mbaya naweza nikawa naongea na mtu ambaye hujaokoka. Na ndio maana nakwambia kwamba ukiishi maisha ya kutokuwa jirani na Mungu, wewe adui atachinja kama kuku. Atachinja kama kuku. Kwa hiyo sasa ili ujizuie, kwanza kabisa unatakiwa kuupokea wokovu. Hilo ndio jambo la kwanza. Uamini wokovu, uamini maisha ya wokovu ndio maisha pekee yenye ubora. Hatukatai kupiga kazi, kufanya kazi kwa bidii, lakini maisha ya wokovu ndiyo maisha pekee yenye ubora. Sasa baada ya kupokea wokovu sasa ndo uanze kuishi kwenye maisha haya. Haya sasa ukishapokea imani uanze kuishi kwenye maisha haya. Haya ninayosoma kwamba utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi. Watakao kuwa na mali, watu ambao wanapambana huku na kule, usiku na mchana hawalali. Hatukatai mpendwa, lakini nimekwambia katika yote hayo, pambana usiku na mchana, tenga muda kila siku masaa mawili matatu, uwepo mbele za Mungu. Hatukatai kupambana, hatukatai kufurukuta usiku na mchana, kukimbia, kupiga kazi, kukamata hiki, ukikamata hiki unafanya, umekimaliza unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki. Hiyo hatukatai, lakini nimekwambia tenga muda, usiwe unakimbia huku na kule kutafuta mali ukakosa muda wa ibada. Pendo, unatafuta kifo, unatafuta kifo. Hivi ni wapi iliandikwa kuweni na mali nyingi? Kuweni na mali nyingi ndio mtakuwa na amani, maisha yenu yataenda vizuri? Hapana mpendwa, hapana. Nataka nikwambie, uwe unaamini Biblia hauamini, ila nikwambie Mungu na neno lake ndio ukweli uliozidi ukweli mwingine wowote. Mungu na neno lake ndio ukweli uliozidi ukweli mwingine wowote. Kama ni Mungu, ni Mungu ndio aliyetaka watu wafanye kazi, wakimaliza kazi wakamuombe, wafanye kazi, wakimaliza kazi wakamwabudu siku zote za maisha yao. Mpendwa, na kuhakikishia nje na kanuni hiyo, wewe tafuta mali, tafuta pesa, tafuta chochote, unatafuta kifo tu. Na kama unavifanya hivyo vyote ili hali uko mbali na Mungu, hauko salama. Ili hali uko mbali na anayeweza kufanya kuwa salama, hauko salama. Hauko salama. Anasemaje? Anasema kwamba hatuwezi kuondoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya na kila namna ya uharibifu. Shina moja la mabaya, narudia hiyo, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi hata kufa kabisa. Ninajua inawezekana haujawahi hata kumwamini Mungu, Haujawahi hata kuiamini Biblia, haujawahi hata kumwamini Yesu. Ila nakwambia huu ndio ukweli, huu ndio ukweli unaweza kufanya uwe salama. Kutafuta maisha, mali, vitu ambavyo haviwezi kufanya kuwa salama bila Mungu, nje na Mungu ni kutafuta kifo. Hiyo utakubali au utakataa? Ngoja nikusomee hapa, nikusomee Mathayo 6 uone Yesu anasemaje hapa. Yesu anasemaje? Ndio uone, yani hata kama humwamini Mungu, lakini nikwambie tu kwamba nje na ukweli wa neno la Mungu hauwezi ukawa salama. Tafuta chochote. Anasema hivi Yesu anawaambia watu sasa wote hapa, sio tu wanafunzi wake, anawaambia wote. Anasema hivi, kwa maana nasoma hiyo Mathayo 6 kuanzia mstari wa 25. Mathayo 6 mstari wa 25. Anasema kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maana je, si zaidi ya chakula? Anasema wala mvae nini. Narudia hapo. Anauliza maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Kuwa mzima je, si zaidi ya wewe kutafuta pesa? Kuwa mzima si zaidi ya wewe kuwa na mali? Hivi kuziacha mali zilizoelea na wewe kufa kuwa umeshakula udongo, na wewe kuwa mzima na kuwa na mali chache, kipi ni bora? Chagua kimoja tu mpendwa. Mimi na uhakika huyu ndugu ambaye nimezisikia habari zake, na uhakika alikuwa ana bidii kubwa ya kuzitafuta mali, na ni kweli inawezekana angebaki duniani kwa ile bidii yake tu, sio uchawi, sio Freemason, ni ile bidii yake tu angeweza kuwa na mali nyingi. Lakini mpendwa, tunazungumza kila siku, wingi wowote wa mali nje na Mungu, huo ni mkuki wa adui kukuangamiza. Adui anapotaka kuangamiza, anaweza akakuletea vitu vyake ili ujione kama uko vizuri, ili akuvute, akikuvuta akulipulie bomu kwa urahisi. Yaani hautaamini maisha yako, hautaamini. Na ndio maana tunakuuliza, Yesu mwenyewe hapa aliuliza, maisha je, si zaidi ya chakula? Kwa sababu kuhangaika kote kutafuta vitu vya maisha ni ili tule, ili tule. Na mimi sikatai, hata kama natafuta hela, hata kama natafuta hela napiga kazi usiku na mchana, lakini ndo nasema hivi, katika vyote hivyo Mungu awe wa kwanza. Usipomtanguliza yeye, nakwambia utajuta, mtalia familia hiyo, watalia familia hiyo, watalia ndugu zako, watalia watoto wako, watalia mke wako, watalia kilio cha kila aina, watajaribu kwenda kwa waganga kuuliza ni nani alimloga. Mpendwa, hajakulogapo mtu yeyote, ni maisha tu uliokuwa unaishi yamekufikisha hapo, ni maisha tu. Ka mfumo fulani ka maisha kakuona Mungu ni ujinga, wokovu kuishi kwenye utauwa ni ujinga, ila akili ni kufanya kazi zako. Na mimi sina shaka kufanya kazi zako ni akili, lakini ongezea na Mungu hapo. Yani bila Mungu kazi zako ni upuzi tu, kwa sababu zitakufanya upotee kwenye maangamizo hayo. Anasemaje? Anasema maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili si zaidi ya mavazi? Kwa natafuta kuvaa vizuri nionekane. Mwili je, si zaidi ya mavazi? Mwili si zaidi ya mavazi? Anasemaje sasa? Anasema hivi, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Ya nini kuyasumbukia? Yaani hapa alikuwa anaonyesha ya nini kusumbukia chakula. Hakuwa na maana tusifanye kazi, hakuwa na maana tu wavivu. Alikuwa na maana tu tunafanya kazi kwa bidii kubwa, tena kwa ubora, kwa akili kubwa. Ila upande wa pili, kazi isikufanye ushindwe kumwabudu Mungu. Yaani kazi isikufanye uchanganyikiwe akili uone kuabudu ni ujinga.
Kazi sikufanye ukose muda wa kuwa mahali pa ibada, kuabudu Mungu, kufanya maisha yako yawe salama. Anasema na mavazi, je, mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Mstari wa 29 anasema nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo maua yani. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Kwa Yesu alikuwa anajua hapa kwamba anaongea na watu, lakini ni watu ambao imani zao zimeshuka sana, zimeshuka sana. Anasema hivi mstari wa 31, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji hayo yote. Fanyeni nini basi? Mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hayo yote mtazidishiwa. Nikwambie tafsiri ya maandiko, haina maana msifanye kazi. Yesu hakusema msifanye kazi, alisema msisumbukie. Akili zenu zisisumbuke zikakosa utulivu wa kuabudu ili kusumbukia mambo ya ulimwengu. Akili zenu zisisumbuke zikakosa muda wa kuomba ili kutafuta mambo ya ulimwengu. Akili zenu zisichanganyikiwe kwamba tukiwa tuna hivi ndivyo tutakuwa salama ili kuvitafuta hivyo, bali akili zenu ziamini kitu kimoja, kwamba tukiwa tuna Mungu na tukafanya kazi, tuna uhakika wa kuwa salama siku nyingi kwenye maisha haya. Nimalizie kwa kusomea andiko moja la kwenye Petro. Mimi najua inawezekana umwamini Mungu, lakini natamani sana hata kwa maneno haya machache ungeelewa tu. Tafuta maisha ambako utatafuta sana na utashindwa kumtafuta Mungu, ni kutafuta kifo. Waraka wa kwanza wa Petro sura 5 naanzia mstari wa 6. Anasema hivi: basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Nyenyekeni manake fuateni maelekezo yake Mungu. Mungu kama alielekeza tufanye kazi na ibada, nyenyekeeni, fuateni maelekezo yake. Mkifuata maelekezo yake, yeye atawakweza kwa wakati wake. Kwa wakati wake akiona mali zinaweza kusaidia kuabudu, aweza kukuongezea. Ndio maana imeandikwa, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Kwa wakati wake akiona mali zinaweza kukusaidia kuabudu, aweza kuongezea. Nje na hapo, mpendwa, tafuta kiwango chochote cha mali, hakiwezi kukusaidia, hakiwezi kukutoa pale ulipokwama, hakiwezi kukukwamua. Hivyo unatafuta vitu fulani ambavyo vitakusababisha adui akupige, akuangamize kwa urahisi. Nyenyekeni chini ya mkono hodari wa Mungu, chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Mstari wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, mkimtwika yeye Mungu fadhaa zenu zote, ya namna yenyewe kuona kuna ugumu, hizo ni za kumtwika. Mnavyonyenyekea mnaambia Baba, hili mimi siwezi, naomba tu nisaidie, hili limenishinda, naomba unisaidie. Mimi ninachojua ni kufuata maelezo yako, lakini hili limenishinda. Uelewe hivi vyote, usiwe mvivu wa kazi. Kazi ufanye, lakini kuna vitu ambavyo vimezidi ufahamu wa wanadamu. Hivyo vitu vilivyozidi ufahamu wa mwanadamu, hapo hata kama ukifanya kazi havitoki. Hata kama ukifanya kazi ukawa na hela, haviishi kwa kufanya kazi. Hivyo vinamhitaji Mungu. Anasemaje? Kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mstari wa 8 anasema muwe na kiasi na kukesha. Kukesha kunavyozungumzwa hapa sio kuto kulala tu usiku. No. Muwe na kiasi na kuishi maisha ya utauwa, ya kujilinda, ya kujitenga na dhambi. Huko ndiko kulikoandikwa kwa kukesha. Muwe na kiasi na kuishi kwenye maisha ya kujilinda. Na maisha ya kujilinda lazima yahusishe wewe kuwa na maombi mengi, ibada nyingi.
So muwe na kiasi na kukesha. Alafu anasemaje? Kwa maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nikwambie kwamba nje na Mungu na kunyenyekea chini ya mkono hodari wa Mungu, wewe waweza ukawa ni mwanadamu utakayemezwa wakati wote. Haijalishi kiwango cha mali ulichonacho, haijalishi una watoto, una mke, una umri, unavaa kibosi, anayeongea maneno haya ni kamtu fulani kahovyo, ni mwenda zake, ni mwenda wazimu. Nikwambie, nje na Mungu, nje na kunyenyekea kwenye mkono wa Bwana, yani nje na yale maisha ya wewe kumtafuta Mungu siku zote, na hasa kwa maombi mengi na ibada, mpendwa, wewe ni wa kuchinjwa muda wowote, ni wa kuchinjwa muda wote. Wewe ni wa kumezwa muda wowote na adui. Haijalishi unasali kanisa fulani, dini fulani, unaamini sisi ndo wa kiroho, sisi ndo wa namna fulani, lakini nikwambie wewe kama tu utakuwa umeshindwa kufuata hichi ambacho Petro amekiandika humu kwenye Biblia kwamba nyenyekeeni chini ya mkono hodari wa Bwana, hauko salama mpendwa, hauko salama. Na ningekusii tu, naweza nikakuwekea tu clip mbalimbali hapa chini zitakazoweza kukusaidia kunielewa haya maneno yangu. Yaani usipoelewa haya ninayoongea, angalia clip ambazo nitaweka kwenye description hapo chini. Angalia tu link hizo, angalia. Usipoelewa haya, sikiliza na hayo. Lakini mpendwa, kitendo cha kupata ajali mara moja unakufa, ishara rahisi sana, haujaabudu vizuri. Inawezekana unaabudu, haujaabudu vizuri, au Mungu wako ana shida. Amuita Mungu wako kwa sababu Mungu halisi ndiye ambaye watu wamepata ajali mara kadhaa na wametoka wazima. Mungu wako ana shida. Usitetee dini, usitetee mimi boni Catholic die Catholic, ha? Usitetee mimi ni wa Assemblies, mimi ni wa kanisa fulani, mimi ni wenye msimamo, mimi ni wa mitume, mimi ni wa nabii. Mpendwa, tunatetea kitu ambacho kimetusaidia, kimetuponya, kimetuokoa, tuna uhakika nacho. Sio uhakika wa maandiko. Uhakika unaonekana kwenye mwili, kwenye mwili. Uhakika unaonekana kwenye maisha. Uhakika unaonekana kwenye maisha. Mimi nikwambie mpendwa, nikwambie, nimeongea klipu kwa masikitiko sana na kwa huzuni sana. Watu wanapambana, wanatafuta maisha, wanatafuta mali, lakini wamesahau kitu kidogo, kuficha maisha yao kwa Mungu. Hicho chaweza kikaonekana kuwa ni kidogo au kikubwa, inategemea na utakichukuliaje, lakini kina uwezo mkubwa sana wa kuyaathiri maisha yako. Yani wakati wowote ukawa sio salama, ukawa umeshakufa. Yani kushindwa tu kuyaficha maisha yako kwa Mungu, bidii yote uliyokuwa nayo tunakuzika, tunakuzika. Ulikuwa na mipango na mipango yako naenda. Ulikuwa na jambo unalofikiri la maana, na hilo jambo lako tunakufikia. Na vyovyote vile, najua wako watu wa dini yako watakwambia tutamkuta mbinguni, wako watu wa kanisa lako watakwambia tutamkuta mbinguni. Ila nikwambie cha ajabu, wala hata Mungu hakutaka twende mbinguni, anataka tukae duniani, tupamiliki pawe petu, tuishi maisha fulani yenye ubora. Wewe unaanza tu kupambana na haya maisha, kutafuta pesa, unaanza kutafuta mali na unazitafuta mali mpaka unakosa muda wa kuabudu. Adui anakubeba huko kwenye mali hadi unakufa, alafu unasema unaenda mbinguni wewe. Mbinguni wapi? Mbinguni miaka 30 40, mbinguni wapi? Nisiende mbali sana. Mungu akupe neema sana kuielewa maisha haya. Uanze maisha ya ibada, maombi mengi, kujiweka mbele za Mungu kila baada ya kazi. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.